Nani anaweza kuogopa mtu anasema tupigwe risasi? Kwanza wewe Kasongo umetupatia leakage na tumejua. Siku ile umepata madaraka wewe, umesema vijana kama sisi tupigwe risasi ya mguu. Tumepiga hesabu tukapiga hesabu, tukaona kama saa hii unasema tupigwe risasi ya mguu, tukikupatia hata mwingine atasema tupigwe risasi wapi? Atasema tupigwe risasi wapi? Kabla hujapiga sisi risasi kichwa, tutakuwa tumefikisha yeye nyumbani. Na zamani tulikuwa tunasema hii mtu ataenda Sugoi, lakini tumebadilisha mawazo. Nimeongea na watu huko Sugoi, wameniambia hakuna siku mwizi na muuaji anapelekwa Sugoi. Wametuambia hii mtu anaitwa Kasongo. Na mimi sijui kama hii watu wanaweza kubali. Wakiweza kubali Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua, wakiweza kubali, kama wanaweza kubali, waangalie kijana mdogo, mtoto ya Mau Mau kama mimi, wanipatie kazi ya waziri wa masuala ya ndani, mimi wanipatie wiki 2 niweke hii Kasongo ndani. Awekwe asiwekwe, afungwe asifungwe, mwizi afungwe asifungwe. Wacha nione watu wanasema afungwe, afungwe, afungwe. Mwisho nimeona huyu Kasongo ako huko Mount Kenya leo analia akisema ati hawezi kupigia watu magoti, hawezi kuambia watu, hawezi kuosha watu vyombo ndio wampatie kura. Wacha nikwambie wewe Kasongo, kwa sababu wewe Kasongo, na unajua kamera yake ni hii, mimi najua. Na mimi najua anaangalia. Najua. Wewe Kasongo, wewe. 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 Wacha nikwambie wewe Kasongo, hata utupigie magoti, hata utuoshe vyombo, mambo yako tumemalizana na wewe. Kura haiwezi patikana. Wewe ni mtu ya kwenda nyumbani. Mwisho nimeambia mtu anaitwa, nimeona mtu anaitwa Hassan Joho ama anaitwa Hassan nani? Akilia huko Malindi kwa sababu alisema hapa hatutafika. Wakaondoa askari wakasema hapa tukikuja hapa tutapigwa mawe. Hapa ni wapi? Walisema hatutafika Mombasa, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Wacha nione watu wanatukaribisha Mombasa, Mombasa, Mombasa. Watu ya Mombasa hii, nyinyi mko na nafasi ya kujikomboa kutoka kwa hiyo familia ambao wanasema tukikuja hapa lazima tuombe ruhusa. Wanasema kabla mtu akuwe governor lazima aende aombe ruhusa. Mimi nataka niwaulize, kama mnapanda kiongozi shupavu, kiongozi anaweza kujibu Kasongo, kiongozi anaweza kuangalia Kasongo kwa macho, amwambie wewe Kasongo, wewe umetuzoea, umetuzoea Kasongo, Kasongo. Mkitaka kiongozi kama huyo, naomba kwa heshima mtupatie kiongozi huyu, kijana huyu Simba, kijana huyu anaitwa Mohamed Ali. Huyu kijana ametishwa lakini amesimama imara. Huyu kijana amepatiwa pesa lakini amesimama imara. Mtasimama na huyu kijana? Mtasimama na huyu kijana? Hii mashida kijana anaitwa Mohamed Ali. Nimesikia iko shida kubwa sana hapa port. Zamani ilikuwa inaitwa Kenya Ports Authority. Leo nimeambiwa na kijana mwingine karibu inabadilishwa jina ati inaitwa Rift Valley Ports Authority. Hiyo maneno ukiwa governor hataki kusikia hapo. Lazima upatie vijana hapa kazi, wapewe wasipewe? Wapewe wasipewe? Wacha nione watu wanasema vijana hapa wapewe kazi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Sasa namkaribisha Deputy Leader wa Rigathi Gachagua anaitwa Senator Malala. Senator Malala kutoka Kakamega.
Asante. Tumetoka kule Ukambani, Wakamba wote wanasema ni one term. Tukaenda kule Nairobi, wananchi wa Nairobi wote wanasema ni one term. Tukaenda kule Kisii, Wakisii wote wanasema ni one term. Kule kwa mlima, Wakikuyu, wa Embu, wa Meru wote wanasema ni one term. Kule Ingo, kule Kakamega, sisi sote, George Natembeya, Eugene Wamalwa, Cleophas Malala, Godfrey Osotsi, Edwin Sifuna, tunasema ni one term. Hapa Changamwe munasemaje? Munasemaje? Na sisi hatusemi ni one term kwa sababu ni mzaa. La, tungependa kuwakumbusha nyinyi watu wa Changamwe, mwaka wa 2024 na 2025 wakati.
Vijana wetu walitoka kwa barabara kufanya maandamano, William Ruto aliwapiga marisasi, akawatumanisha mapolisi waende waabdaktiwe, wanyongwe na watupe katika mitoni. Munakumbuka tulipoteza vijana 365 young people. Sisi tunasema William Ruto lazima aende nyumbani, na vile amesikia sauti ya Wakenya inasema aende nyumbani, ati ameamua acompensate wale familia ambaye aliua watoto wao. Mimi nasikia wiki ijayo ameweka milioni 3 3 ati aende aite zile familia katika ikulu Nairobi, awahonge na milioni 3 3 kuambia ati pole kwa kuua watoto wao. Sisi tunapeana mwelekeo ufuatao, kwamba wewe William Ruto, ile siku utaita wale wazazi katika ikulu, sisi tutapeana nambari yako ya M-Pesa. Wakenya wote wakutumie shilingi moja moja ifike milioni 3. Pia wewe utupatie mtoto wako tuue, tuone kama milioni 3 inatosha kuua mtoto wa mtu. Tuseme tusiseme? Tutoboe tusitoboe? Sababu hakuna pesa inatosha maisha ya mtu. Tungependa kukumbusha Wakenya vile vile, kusema one term ni kukumbusha wale wafanyakazi ambao wanapata payslip kwamba William Ruto aliongoza ushuru katika payslip zao. Kusema one term ni kukumbusha Wakenya kwamba William Ruto alipata mafuta kama iko 135 shillings, saa hii ni 200 and something shillings. Kusema one term ni kukumbusha Wakenya bei ya unga ilikuwa chini ya shilingi 100, saa hii ni karibu shilingi 200. Jameni, mtatusaidia kupeleka huyu jamaa nyumbani? Mko na uhakika? Unajua party leader wangu Riggy G amesukuma William Ruto mpaka kwa ukuta. Yeye ameshika William Ruto masikio, amevuruta kule. Huyu Kalonzo Musyoka yeye ameshika William Ruto miguu, amevuruta kule. Huyu Mohamed Ali ameshika William Ruto mikono, amepanua kule. Na mimi Cleophas Malala nimeshika yeye makende. Nifinye nisifinye? Nifinye nisifinye? Nikisema William unasema finya. Ni William Kasongo, muuaji, mwizi. Sasa mimi niko na swali yangu ya mwisho. Swali mbili peke yake. Swali tatu, niulize nisiulize? Mimi nauliza nyinyi watu wa Changamwe, mkienda hapa kwa hii polling station hapa Port Reitz, mpate sura ya William Ruto na sura ya huyu Kalonzo, mtapigana ni kura? Mmepata. Swali ya pili, mkienda kwa polling station hapa Changamwe, mpate sura ya William Ruto na Riggy G, mtapigana ni kura? Mumepata. Swali ya mwisho, mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na kondoo, mtapigana ni kura? Ati mtapigana ni kura? Hebu tuone watu wa kondoo kondoo. Na mwisho kabisa, party leader Kalonzo, mimi nasikia hapa Pwani nyinyi ati mnatawaliwa na familia moja, ati nyinyi mkitaka maendeleo, ati mkitaka chochote ni lazima muende mpige magoti kwa huyo Joho. Joho, ningependa kukuambia wewe Joho, umepewa kazi ya kukuwa Minister of Mining. Hapa Pwani tuko na madini mingi. Wewe umeachia William Ruto hiyo madini yote. Wewe umerudi kwa TikTok kujipaka poda na lipstick, kuanza kuadvertise mandevu zako bure hizo. Tungependa kuambia Joho atoke kwa TikTok akuje afanye kazi ya madini. Joho aende asiende? Huyu Moa ndio anawezana na huyo Joho. Huyu Moa mtamshika, mtashika jicho pevu. Anatosha ama hatoshi? Anaweza ama hawezi?
Hebu tuone watu wa Moha, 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 Moha. Asanteni sana.
Sasa nimkaribishe very briefly tuwe sasa tufupishe jameni. Mheshimiwa Senator Wambua, Senator wa Kitui.
Changamwe! Changamwe! Mombasa eh! Mombasa! Hawa ni watu wa Changamwe hawa. Ni nyinyi hawa. Mumeona Kalonzo nyinyi?
Na wale aspirants wengine ambao ni wa viti vingine, we want to deal with the aspirants wa hapa jameni. Yesu sukumane, wale wa Mombasa ndio tutawapa kipaumbele. Thank you. Please.
Haya haya, basi nyinyi mmesema umeona Kalonzo? Umemwona? Yuko wapi? Yuko wapi? Mmefurahi? Mkimwangalia hivi, anakaa kama president. Anakaa kama president. Na nyinyi mko tayari kushika yeye mkono kabisa na kupeleka Ruto nyumbani? Mko tayari vijana? Yote yawezekana. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Sasa ya pili na ya mwisho. Mimi nimetoka Kitui juzi. Nimefika hapa Mombasa. Alafu jana napata ripoti kutoka Kitui huko Tseikuru. Naambiwa watu wetu wa Kamba wameuawa kama kuku, watu 7 wamechinjwa na wafungaji wa ngamia. Mimi nataka niseme leo nikiwa hapa Changamwe, niambie Ruto, kama wewe umeshindwa kudhibiti usalama wa watu wako, basi wewe you have no business being in office. Kwa sababu watu wetu jana wamechinjwa kule Tseikuru, alafu leo nasikia IG ati ametumana, amesema ametuma askari kwenda kuchunguza kule. Niambie IG Bwana Kanja, sisi bwana hatukuamini hata kidogo, kwa sababu wewe na askari yako mmekuwa mkiangalia watu wetu wakihangaishwa. Watu wetu wa Mombasa, mtasimama kutetea haki za Wakamba kule Kitui? Mtatetea haki zao? Andu maite mutatea haki cia andu menya me Kitui? Emu metetetea. Nimwonie Kalonzo wa Musyoka, abwana Musumbe, abwana Musumbe, makofi make meva. Utatulia, utatulia ndugu yangu, utatulia. Ya mwisho, ya mwisho, watu wetu ambao mko hapa Changamwe, tumekuwa na shida moja kila uchaguzi. Wakati wa uchaguzi ukifika, sisi wote tunaingia kwa mabasi, tunaenda nyumbani kwenda kupiga kura kule. Tunawacha Mombasa iko exposed, tunakosa vitu zote huku Mombasa. Akamba mwiba, Akamba mwiba, ala mwina kura syenyu sio Ukambani, tafadhali nina mwisuba. Ete ikura syenyu ba, sawa sawa. Nikatu kune andu maitu kura, Kalonzo no Musyoka enda 25% ya kura cionthe kila county nikenda tuike musumbe. Mwatwa kura syenyu Ukambani, mukethia muno wa Kalonzo wa Musyoka. Nitwakwata ni andu maitu. Harambee!
Thank you.
Harambee! Asante sana.
Mheshimiwa Wandeto, mjumbe wa Tetu, Nyeri.
Changamwe hoye! Changamwe hoye! Mimi naitwa Geoffrey Wandeto, mbunge kutoka pale Mrima. Hapa Changamwe nyinyi mnasemaje? Hapa ni one term. Kule kwetu ni one term 100 kwa 100. Leo tumekuja kuwaletea serikali ambayo inaingia kutoka mwaka wa 2027. Mmefurahia? Kalonzo anatosha hatoshi? Riggy G anatosha hatoshi? Muturi anatosha hatoshi? Eugene anatosha hatoshi? Sasa hapa Mombasani, wacha niwaletee habari moja. Nyinyi najua mlikuwa watu sana sana wa baba, si ndio? Wacha niwapee habari. Tangu baba aage, chama ya baba iliuzwa na matapeli wakiongozwa na huyu gavana wenu, na ndio tunasema aende, aende asiende. Sasa nyinyi mumeachiwa huyu Stephen Kalonzo Musyoka kama kiongozi wenu. Nani anakubali Stephen Kalonzo Musyoka aongoze watu wa Pwani? Tena chini ya Stephen Kalonzo Musyoka tuko na huyu jicho pevu Tunaomba kwamba mpe kiti akuwe gavana, alete ukombozi hapa katika pwani. Harambee!
Thank you.
Harambee! Asanteni sana.
Kijana chipukizi, gavana mtarajiwa Taita Taveta na mbunge wa Wundanyi Dan Mwashako.
Changamwe hoye! Changamwe, hebu nione one time, one time, one time, one time, one time. Basi mimi niko hapa na najua niko na ndugu wengi sana hapa kutoka Taita Taveta, Mwasindamana, Moko Panana. Basi nasema mambo mawili kwa haraka. La kwanza, mimi kama mbunge wa Wundanyi na kiongozi ambaye kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu mwaka ujao nitakuwa gavana wa Taita Taveta, niko kwa hii team ambaye ni alternative government, nikijua kwamba rais wa sita ambaye sisi tunampigania, ambaye atakuwa president wa kubadilisha hii nchi, yuko hapa, na mimi ukiniuliza ninajua ni Kalonzo Musyoka. Kalonzo anatosha kuwa president? Hatoshi? Hebu nione mikono ya Kalonzo kuwa president hapa. Wacha niwaambie watu wa Changamwe, baba alipotuacha, wale watu wawili ambao baba alikuwa nao karibu, mmoja wao ni huyu Stephen Kalonzo Musyoka, si mnajua? Wa pili ni jamaa anaitwa Edwin Sifuna, mnamjua? Ni wangapi wanasema siku moja Mheshimiwa Kalonzo na kina Riggy G washikane na kina Edwin Sifuna walinda mwananchi? Wangapi wanasema washikane? Mwisho niseme kwamba watu wa kutetea hii pwani, mara nyingine tunafikiria kwamba wale ambao tuliwachagua watatutetea kama pwani. Leo hii kazi za port zimeenda, watoto wa hapa pwani hawajapata kazi. Wale ambao watatutetea ni hii serikali ambayo tutashikana tuunde pamoja. Serikali ya William Ruto imebaki mwaka mmoja na miezi mitatu na kitu. Hebu tushikane sisi wa pwani tuunde serikali mpya ambayo itaongozwa na Kalonzo Musyoka, tulete haki katika Coast Region na Kenya nzima. Harambee!
Thank you.
Asanteni.
Wakili Njiru na Love mtamuuliza special effort Balozi Kiema Kilonzo. Najua ushawishi ako nao hapo mkubwa hapa.
Asante.
Awasalimie. Tafadhali.
Harambee! Sijasikia vizuri, sijatoka vizuri. Semeni harambee vizuri. Kasongo kama anakunywa chai asikuwe ikionja mdalasini. Harambee! Aende asiende? Ni mwizi sio mwizi? Ni mkora sio mkora? Sasa watu wa Changamwe, mimi nina ujumbe mfupi sana ya kwamba Baba Raila Odinga amefanya kazi kwa njia ya karibu sana na Mheshimiwa Daktari Kalonzo Musyoka. Kweli si kweli? Wakati Mheshimiwa Kalonzo Musyoka aliitwa pale birthday ya Oburu Odinga, Baba Raila Odinga aliongea ama hakuongea? Aliongea ama hakuongea? Jana tukiwa Tononoka, vile Raila Odinga alivyoongea iliweza kunakiliwa tena. Alisema kwamba yule mtu anaamini kabisa ni Stephen Kalonzo, na ndugu yake alikuwa pale Oburu Odinga, na hakusema kwamba anamuamini. Kwa hivyo watu wa pwani, wakati baba amekwenda, hamujaachwa yatima. Hamujaachwa yatima kwa sababu baba alisema anaamini nani? Na kwa sababu kesho tuko mahakamani, ile kesi ya His Excellency Kalonzo Excellency Rigathi Gachagua, wacha tuombe. Tunaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana wa majeshi utusikie. Kama uendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Harambee!
Kiema akimaliza, Balozi Kiema Kilonzo, na naheshimu, I think I will recognize the other friends here.
Asante.
Hapa kuna Mheshimiwa Munyaka Victor, tumpigie makofi wa Machakos. Mheshimiwa Victor ndiye huyo. Hapo tuko na mheshimiwa mwingine wale wa kutoka mbali. We Kasim, kwenu ni hapa bwana Kasim.
Haya, haya, harambee! Harambee! Changamwe mpo? Akamba mwivo?
Akamba monie yula kwako ethia mukie kuona Kalonzo. Dawa ya kupeleka William Samoei Ruto nyumbani ni Stephen Kalonzo. Ni Kalonzo. Mimi nataka niseme kama kijana wa Mombasa, nimelelewa hapa. Sisi kwa neno moja, kwa kauli moja, tumekubaliana kwamba sisi tutashika huyu Muhammad, huyu jicho pevu, akuwe ndiye gavana wa hapa, na nyinyi mtamshika mkono. Mbaito nenda kumwia kuya muzitio mwizi tukwete kuya mutitu wando wa Kitui East tio mwizi nita wa ndawa ninje ndawa ya chao, ninje ndawa ya chao. Mwe inamweke nesa. Asanteni, Mungu awabariki.
Thank you. Now we will give the local aspirants, tafadhali watasomewa, yes, microphone. Ngoja wasomewe alafu wapatiwe.
Haya, kwa sababu ya muda, tafadhali wale aspirant wote wanataka viti mbalimbali, dakika moja moja, useme jina, unataka kiti gani na chama gani, haraka haraka, si ndio? Tuanze na wabunge, Mheshimiwa Kyalo Munyoki, alafu sorry, tuanze na senator ako karibu. Senator, haya, dakika moja, wafuatiwe na MPs wale wanataka, Chalo, Ezekiel Kiminza na Isaac Malila, alafu wafuatiwe na MCA wote wale wa Changamwe na wa Kipovu, James Mwangangi, Faith Boniface, wote wafuatie hapo kwenye hata wa Miritini na hata huyu wa Jomvu huyu huyu.
Hata wa Miritini.
Wanachangamwe hoye! Wanachangamwe hoye! Mimi nina swali kabla sijatoa jina langu. Ni wangapi wa Changamwe wamepewa kazi port? Ni wangapi wa Changamwe wamepewa kazi airport? Ni wangapi wa Changamwe wamepewa kazi pipeline? Mwataka mabadiliko hamtaki? Mwataka mabadiliko hamtaki? Au mnataka tu mambo ya kuzungumza hapa na hapa? Viongozi ambao tumewapa nafasi wametudhulumu kiasi kikubwa. Watu wa Changamwe ndio maskini wa Mombasa. Mnasema ndio ama hapana? Mnasema ndio ama hapana? Ni watoto wetu wangapi wa Changamwe wamewekwa nyumbani bila makazi? Tunataka kubadilisha. Na tunasema hivi kwa muda wa miaka 15.
Jina. Jina now, my friend Kasim.
Okay. Kwa majina ninaitwa Abdulsalam Kasim, niko na chama cha Wiper na ninasimamia senator. Nimeomba tafadhali tuanze kuondosha watu ambao wametudhulumu muda mrefu. Ni sawa si sawa? Baada ya hapo ninamwombea ndugu yangu Mohamed Jicho Pevu. Huyu bwana amefanya kazi Nyali ya kisawasawa. Leo Nyali inajulikana kama New York. Tunataka Mombasa ibadilike. Ni kweli si kweli? Na ndugu yangu, mzee wangu, party leader wangu Stephen Kalonzo anaweza kuchukua Kenya tukaenda pali pengine. Ni kweli si kweli? Hatutaki mambo ya kuambiwa tunaenda wapi wala wapi.
Thank you, Kasim. Thank you, Kasim. Thank you. Thank you.
Asante, asante.
Women Rep Hadija.
Halo, habari zenu? Habari zenu? Harambee! Harambee! Haya, kwa jina naitwa Hadija Mohsin, natetea kiti cha Women Rep. Nimekuja kuomba kura zenu. Vijana, si mwazijua sura hizi? Ah? Haya, nakuja kumuulizia na kura yangu, nawaomba 2027 mama nikiingia ndani. Sawa? Moko kadi.
Thank you. Thank you, Musin.
Haya, naulizia na kura ya nani? Ya president wangu Kalonzo Musyoka na gavana wangu.
Thank you. Ukiwa hapo, ukiwa hapo, ukiwa hapo hapo. Mnataka msikie vile ndugu Raila aliongea? Mnataka msikie sauti yake? Hebu weka ile clip ya Raila ilicheza jana. Wakenya walisema Raila alihutubia Tononoka jana. Ngoja wahutubie.
Huyu jamaa tumetembea naye pamoja, tulikuwa naye pamoja kutoka wakati ile ya KANU, alikuwa KANU huko, tukaenda naye tukaunda chama pamoja na yeye, ile ilikuwa inaitwa LDP.
Haya.
Tukaingia pamoja kwa NARC, tukaenda naye pamoja kwa ODM. Tumesimama naye pamoja mara mbili, tumesimama naye pamoja, tumepigana na tujashindwa. Kila mara kwa mara tumekuwa tunanyang'anywa tu. Yeye amesimama na mizizi kidete. Hata mara hii ya mwisho hakuchaguliwa kama mgombea mwenza na yangu, lakini alibaki na sisi, alibaki na sisi. Jamaa ana moyo, jamaa ana ukakamavu, jamaa ni mtu ambaye unaweza kumwamini. Yeye ni mtu mwaminifu, yeye tena ni mtu Mkristo, yeye ni mtu ana tabia ya ungwana, ana upendo, ana upendo kabisa. Juzi nilisikia kama Ruto alikuwa pande hii anasema tu, mimi najua baba hatasimama, sasa mimi nitakuwa na Kalonzo tu. Anaongea juu ya Kalonzo kama Kalonzo ni kama yeye. Kalonzo ameshinda Bwana Ruto mara 10. Yeye ni mtu mwaminifu. Yeye ni mtu mwaminifu. Anataka kutugawanya sisi, baba na Kalonzo, sijui baba atasimama, sijui nani atasimama. Miongoni wetu hapa mtu atasimama. Sawa sawa. Yeye anafikiri yeye ni mwerevu zaidi. Tutamwonyesha ati yeye hajui.
Basi endelea, malizia 1 minute.
Halo, sasa sawa, nimewaomba kura zenu, sawa. Nataka na za gavana wangu Mohamed Ali, kijana shupavu, a handsome man. Na kura za rais wangu wa 2027 Kalonzo Musyoka. Mutampa mumpi? Inueni mikono jamani, ndio waone. Sawa, na tunasema Kalonzo must go. Ndivyo sivyo? Ruto, Ruto must go. Tunasema Ruto must go.
Haya, tumesikia.
Sawa.
Ameteleza tu lime. Ni Kasongo. Thank you.
Asante. Twende chini. Chalo Munyoki. Chalo Munyoki.
Changamwe hoye! Chalo Fresh hoye! Mimi ndio Munyoki Chalo, mbunge wenyu 2027. Nawaomba vijana mnitume kule bunge niwatafutie kazi. Kina mama na wazee munitume bunge niwasawazishie biashara zenyu. Wafanyakazi wote wa EPZ, raundi hii lazima muongezwe mshahara na mupate mapato ambayo inaweza kuwafanisha. Kwa hivyo tuko pamoja, na raundi hii lazima kiti ya ubunge tuichukue kupitia chama cha Wiper. Na nikimalizia, Mheshimiwa Kalonzo, tumekusikia. Wale wabunge tuko hapa, kabla ya next year tutasikizana, tuelewane ni mgani ndio ako na nguvu aweze kubeba hii kiti ya Changamwe. Asanteni sana